Wamatangi ambaye ni gavana wenu hapa, ya kwamba maneno ya matibabu tunaanza pale mashinani, ndio tuko na community health promoters hapa Kiambu. Tuko na community health promoters wangapi, Wamatangi? 3,000, 3070. Na hawa 3070 tayari mimi nimetoa pesa ya kupatia hawa kits. Each and every one of them wako na kits. Watakuja kule mashinani, kule nyumbani, hata kabla hujaenda hospitali, wanakupima mambo ya pressure, wanakupima mambo ya kansa, wanakupima mambo ya sukari, wanakupima mambo hiyo ingine, wanakuambia imefika wakati ya kwenda hospitali. Kubaliana, hawa community health promoters watatusaidia na hapo chini. Ya pili, tumebadilisha sheria sasa ya Kenya, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge, wametubadilishia sheria. Tuko na sheria nne mpya. Nikiongea na nyinyi saa hizi, public participation inaendelea, ndio tuwe na mpango na mbinu mpya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Tunataka ile pesa mnalipa ya NHIF ambaye ni shilingi 500 kwa mwezi, kwa wale watu ambao hamko na mapato ya chini, tunataka tupunguze kutoka 500 mpaka 300 kwa wale wako chini. Ya pili, tumesema kuna watu mahasla hata hiyo 300 hawana. Hawa watu ambao hawana, na tutachunguza vizuri. Huwezi kutudanganya wewe, hapana. Kama uko na uwezo utalipa, lakini kama una uwezo, tumesema mtu yeyote mwenye hana uwezo tutamlipia kama serikali ya Kenya.
Vile ulisema, Your Excellency, vile ulivyoanzisha na ukatuambia kama county governments tushikilie mwelekeo wako, na ukasema tuanzishe vile ulilaunch ile UHC. Sisi hapa Kiambu tuliiga vile ulifanya na tukaanzisha Kiambu Afya ama Wamatangi Care. Your Excellency, hapa tuko na 70,000 families equal to 300,000 people wako kwa huo utaratibu na mtandao, na hao wote wanapata matibabu bila malipo, wenye wako chini kabisa, kabisa, hustlers wako, Your Excellency.
We know Wamatangi Care is doing a good job and we are very proud ile kazi watu wa Kiambu tunaendelea. Asante and God bless you.